Kwenye zege. Unajua kuna wanaume wengine hawana kazi. Anapiga zege usiku kucha, hey. Bado mwambie baba pole jamani, pole jamani. Hata kama ameenda kutenda dhambi unamwambia pole jamani. Yaani akisikia hiyo anajua mke wangu ananipenda mpaka nimeenda kuzini, alafu ameniambia pole. Unamvuta. Unajua kabisa ameenda kuna makahaba. Unamwambia pole jamani dadi, pole jamani, nimekuonea huruma jamani, ile kazi ulienda kufanya usiku, pole sana. Hey, anakuambia hey, nimelala nikifanya kazi usiku, kumbe liongo. Karibu. Angalia mikono ya watu. Naambia pole jamani, pole dadi, na hiyo kazi ulioniambia umeenda kufanya usiku.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe akina mama. Lakini baba, wakifanya vizuri sana wanaweza hata wakachelewa kuja kanisani.
Ngoja nikwambie. Kanisa ni ndoa. Kwani wewe unafanya vizuri mpaka unasahau ibada?
Sasa
Hamna kitu hiyo wewe. Je. Fanya vizuri kwa sababu ukifanya vizuri, kwa mfano sasa hivi hawa mama wamekaa hapo. Kama mna amani nyumbani kwao, huku hawezi kutumikia Mungu. We ngoja nikwambie, ibada ya kwanza feka msitu. Hebu simameni kwanza, pungeni hivi. Tusimame wote, 1 2 3. Haya, hebu punga namna hii, punga namna hii, punga namna hii. Mwambie nitafanya vizuri mpaka shetani ashangae.
Nitafanya.
Mwambie nitafanya vizuri mpaka shetani ashangae.
Nitafanya.
Mwambie nitafanya vizuri mpaka shetani ashangae. Njoni huku, njoni huku, njoni huku. Pita huku, pita huku. Njoni, njoni, njoni. Njoni fateni, njoni fateni, njoni, njoni, njoni. Haya, ingieni, jazeni nafasi huku. Ili niwaone wote. Watoto wangu nyie. Jazeni, jazeni, jazeni. Hawa msikae huku pembeni pembeni. Mtakuwa jana mmefanya vizuri. Njoni huku mbele. Najua mnapata, njoo huku, njoo, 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 vuka. Njoo. Fanya hivi, fanya hivi. Sema nitafanya vizuri mpaka shetani ashangae. Mpaka shetani ashangae. Mwambie shetani nitafanya vizuri. Makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. Asante sana, tukae. Kongamano la kina mama jamani. Tunakusikiliza.
Asante baba. Maana mimi kuna mama mmoja alikuja hapa ambaye ni rafiki yangu, alitoka sokoni jana. Sasa leo nimekaa mpaka saa 10 sijamuona. Nikampigia simu nikamwambia, rafiki yangu, mbona mpaka sasa hujafika? Akasema, unajua mume wangu wiki nzima nilikuwa sijamuona nyumbani, lakini jana nimefanya vizuri. Sasa mpaka sasa hivi ameniambia nisiondoke.
Kumbe ile mafundisho ya jana ni hatari. Ni hatari. Ngoja nikwambie. Sasa inawezekana sasa kula kiachua atakuja na fungu la 10. Lazima aje na fungu la 10 hapa kwa sababu mafundisho alimsaidia. Ina maana kitu kilichomuondoa yule mwanaume kuto kufanya. Alafu sikiliza. Mwanaume anafurahi ukimuonyesha kunyenyekea kwake. Sababu mwanaume ana tabia ya kuto kutaka kukontroliwa. Ukitaka tu kumkosa mwanaume, jifanye kama unammiliki. Lakini kwa hii mafundisho inayokufundisha, unaenda kama kinyonga. Dadi, dadi, jamani, dadi. Sijui umenielewa? Na ukimfanyia vizuri, unajua kuna wengine hawafui hata bukta ya mzee. Sasa ufui bukta ya mzee. Sasa kule nje akipata mtu akumfulia, kamfulia mara ya kwanza, mara ya tatu, umempata yule mwanaume tena? Mimi naomba tunaongea, sisi ni watu wazima jamani, na miaka 52 sasa hivi. Ni bado ni kijana mdogo tu. Au sio mdogo? Hivi wewe ukaja hapa nikakufuta miguu, nikakuombea, nikakupetipeti, Utaenda kwenye kanisa gani tena? Hamna. Na wewe ukifanya vizuri nyumbani ndio utafanya kazi vizuri mjini, kwa sababu mwanaume anakuamini kulingana na huku ndani unafanya vizuri. Na kama sasa yule ambaye hajaja kanisani na amefanya kule vizuri, acha afanye vizuri ili akija huku amenyooka na yeye sasa. Na yule mwanaume amenani?
Chapi Yesu makofi na vigelegele zaidi.
Na huyu mwanaume amefanyaje? Ametulia nyumba. Inawezekana hata huyo baba alikuwa mpi sadaka, lakini ataanza sasa kumpa. Kwa hiyo kukosekana kwa siku moja sio shida, wala huyo usiogope. Tutawavuta kwa maombi. Tutawavuta kwa hiyo kitu cha kufanya ili uongeze uchumi, haya mafundisho ya kutengeneza kauli ni ya kuongeza uchumi kwako. Nani ananielewa? Ni ya
Chapi Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya kuelewa.
kuongeza uchumi kwako. Wangapi wamenielewa? Ina maana tunaongeza uchumi kwako. Ukiongea nao vizuri ndivyo akiwa na hela. Sasa kuna wanaume wengine wanahesabia hela chooni, hata kiuone. Kwa hiyo akisikia tu sauti yenye ladha, hahesabii tena chooni, linakuja hapo kitandani linaanza kusema, kwa sababu si umeshamvuta. Na yale makahaba yote tunawakomesha. Unamvuta, unamvutia kwa sauti. Dadi jamani, yani acha nimekumisi dadi. Yaani mpaka tuwadhibiti wale makahaba wapi? Kule nje. Kama amemjengea, mimi nakwambia atamwambia toka kwenye nyumba mke wangu wewe. Atamfukuza. Atamfukuza kwa sababu umefundishwa kulegeza sauti, kuwa na tabia nzuri, kuhakikisha wewe unamiliki mume wako. Sawa?
Amen.
Alafu tabia ya kulala na koti, jamani, ni mvua inanyesha kitandani. Nabia anacheka na watoto wake. Ndio maana ya mafundisho sitaki mtu aingilie, ni mimi tu. Tuseme tu kuna mvua kitandani. Kwa nini nalala na koti? Hey, nalala na koti kwa sababu na suruali, kwa sababu nilimwona jana amecheka na fulani. Ukiona nacheka na mtu ujue mume wako ni mzuri. Kwa hiyo inabidi umvute kwa sauti ili akose nafasi kule. Sasa wewe ndio unamfukuza kwa sababu ukiona umekuta amesimama na mtu unamwambia nimekuona na nini sio kusimama tu ndio kufanya hiyo kitu, hapana. Ukimwona amesimama na msichana, akija siku hiyo unalegeza sauti. Alafu hiyo pamba nyepesi utakayevaa hapo ndani atashangaa mwenyewe.
Chapi Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho ya kutufungua zaidi na zaidi.
Mimi nakwambia anashangaa mwenyewe. Atasema anamsahau yule. Anamsahau yule. Kwanza yule hatamkumbuka tena. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuulize mama, ukipikia watoto wako pilau na nyama vizuri, wataenda kwa jirani jamani? Fanya hivyo.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya kufanya vizuri.
Uliza maswali jamani. Alafu leo wamama tuorozeshe, wamama wameingia kongamano wangapi? Sawa jamani?
Amen.
Kwa sababu kuna zawadi yenu. Pigie Yesu makofi zaidi. Ukimkuta amesimama na mwanamke, unahakikisha umevunja. Hebu fanya hivi, ninavunja. Sasa wewe ndio unamwachia nafasi kwa sababu amesimama na binti, binti amevaa sketi fupi, unakuwa unaongea naye nini? Na alikuwa amevaa fupi sijui nini. Usitake hayo. Akija tu unakuwa na akili kichwa. Yaani akija siku kama msuguage na jiwe mguu, weka mguu hapa nikusugue. Dadi, nataka nikuogeshe leo. Dadi, mimi nataka nikuogeshe. Na kuogesha na maji vuguvugu. Siku nyingi sijakusugua mgongo. Wewe cheka, mimi niko serious. Siku nyingi sijakusugua nini? Pole sana, pole dadi, pole jamani, pole jamani, pole jamani. Unamuogesha. Alafu kisha muogesha, Unamfuta na taulo akisema acha bwana mimi nijifute mwenyewe. Mwambie dadi usijisumbue jamani. Unajua umefanya kitu kikubwa sana. Kitu gani? Kitu gani? Hey, juzi dadisi umetuletea nani dagaa na tukala ugali dagaa jamani. Umefanya kitu kikubwa sana. Yaani unamtengenezea mazingira ya kwamba umemuona na mtu sasa unataka uharibu nini ile system. Kwa hiyo muharibu system wa kwanza ni wewe.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya mbinu za kuongeza uchumi.
Amina.
Kweli au sio kweli? Hata kama amekununulia maharage, unamwambia tumekula wali maharage, jamani baba umetusaidia. Nini? Sile wali maharage jamani umetununulia na soda. Yaani unamkumbusha kumbusha tu vitu, unamkumbusha kumbusha. Na kuna sherehe fulani amekufanyia unamkumbusha, kuna nguo fulani amekununulia unamkumbusha, sijui unamkumbusha kumbusha na viatu. Mimi nakwambia utajenga, utakuwa na
Amen.
Amina.
hela lazima.
Ongeza makofi na vigelegele kwa kina mama waliobarikiwa zaidi na zaidi.
Nani ataenda kufanya hivyo? Nani ataenda kufanya hivyo? Sikiliza, hata kama amekimbia hauko naye sasa hivi na bado anakupiga pigaga simu na toka. Anakupiga, sitaki kupokea. Leo piga, ongea naye, mwambie nimekuona mchango wako wewe ni wa thamani, hata kama hajakupa kitu. Wewe msifie. Umemaliza. Umemaliza. Lazima upate cha uvunguni. Mtu anayetaka vitu uvunguni lazima iname hivi. Anachukua. Utasimama wakati hujainama.
Amen.
Sasa kasimame basi, kama utachukua hiyo mzigo hapo chini. Lazima. Alafu nyie mnafurahi. Unafanyaje?
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya baba yetu kutufungua.
Wangapi wataenda kufanya hivyo? Ninyi ndio tunawategemea. Mimi bila mwanamke siwezi kujenga boma. Nyumba ni mwanamke.
Amina.
Nyumba ni nani?
Mwanamke.
Ndio maana Adam alipopewa mali akaambiwa ngoja tukupe msaidizi, akapewa msaidizi. Ina maana hata kama nina mali sina msaidizi ni bure. Huyu baba akiwa nayo mali hana msaidizi ni bure.
Amina.
Unajua kuna mwanaume mzuri ameandikwa hapa.
Hapana.
Kuna mwanaume mzuri ameandikwa hapa.
Hapana.
Lakini kuna mwanamke marijani. Mwanamke? Hebu sema marijani.
Marijani. Marijani.
Shida yako na mawazo. Hebu sema mwanamke marijani.
Mwanamke marijani.
Mwanamke mzuri.
Mwanamke mzuri.
Mwanamke mweupe.
Mwanamke mweupe.
Mwanamke mweusi.
Mwanamke mweusi.
Mwanamke maji ya kunde.
Mwanamke maji ya kunde.
Mwanamke aliyosimama
Mwanamke aliyesimama
anatembea vizuri.
anatembea vizuri.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya kufunguliwa zaidi.
Amina.
Nani anaenda kufanya vizuri? Maswali, maswali, maswali.
Mimi
Maswali, maswali, maswali. Na ukifanya vizuri kama mwaminifu, mwanaume atakupa mshahara wote, hela yote, atakwambia pangilia mwenyewe.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri tena leo.
Na wewe umefanya vizuri? Mbona hujaniambia? Niambie nini umefanya jana?
Baba, ni kweli. Jana kweli nimefanya vizuri mpaka anaingia kazi usiku. Kwa hiyo nilivyoongea naye kwenye simu, alivyorudi asubuhi alinikuta bado nimelala. Akaniuliza asubuhi utakula kitafuno gani? Nikamwambia mimi sijisikii kula mkate, sijisikii kula kitafuno chochote. Akaniambia basi hamna shida na nitarudi asubuhi. Akaja kweli asubuhi, akaja na mayai, akanikaangia, akaja na maziwa akanichemshia, mimi nilikuwa kitandani nimelala. Baba asante.
Sawa. Naomba hiyo sauti iliyotoa mayai. Sasa ndio zungumza kwenye mic ile sauti iliyotoa nini?
mayai. Mama mzuri.
Haya, 1 2.
Nilimsalimia nikamwambia mume wangu vipi? Akaniambia safi. Nikamwambia mimi ndo narudi nyumbani.
Lakini hapa nimekuta chakula kidogo. Akaniambia basi kula tu hicho ambacho kipo hapo, alafu mimi tutaonana asubuhi. Nikamwambia sawa mume wangu, lakini mimi sijisikii kula kitu chochote asubuhi, kitafuno, mimi sitaki tena mikate. Akaniambia basi asubuhi nitarudi mke wangu. Baba kweli asubuhi akaja, akaniambia umekula nini? Nikamwambia nasikia njaa. Akaniambia basi hamna shida, hata ngokaangie mayai na maziwa akanichemshia.
Piga makofi. Aha. Sasa nipe hiyo sauti ulikuwa unamzungumzia mara ya kwanza na upeu mayai. Ni mafanikio ya kongamano jamani. Mara ya kwanza ulikuwa unazungumza nini?
Nilikuwa nimemwambia vipi uko wapi? Akaniambia niko kazini. Nikamwambia sasa uko kazini sasa, mbona mimi nimerudi hapa sasa hivi sijaelewa, yani sijui chochote, hadi mwenyewe kichwa kinaniuma. Akaniambia sasa kwa hiyo mke wangu si nimeingia kazini. Nikamwambia kwanza sitaki tena hata urudi.
Haya, hujampoteza?
Nampoteza.
Sasa hakuna kupoteza tena. Hebu sema, hebu tusimame, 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 tusimame. Sema hakuna kupoteza tena. Sema hakuna kupoteza tena. Sema sitapoteza tena. Kwa kauli yangu sitapoteza tena. Leo mwisho. Pigia Yesu makofi zaidi.
Ongeza makofi na vigelegele vyako zaidi na zaidi kwa ajili ya mafundisho.
Sawa, tukae. Mwenzako amepewa mayai na siku zote hapewagi na maziwa. Mungu wangu, ningekuwepo hapa nikaonja. Umesikia hiyo? Huyu hakuwepo jana. Alikuwepo? Msio mnajichimbia huku, njooni huku tuwaone. Jana umefanya vizuri. Sikiliza wenzako sauti kule. Sauti. Sauti tu inatosha kumvuta mwanaume. Na mimi nakwambia mkifanya vizuri hii kanisa itajaa watu, kwa sababu utakavyofanya vizuri kwa mume wako ndivyo utakafanya kwa kila mtu. Kwa hiyo mtu atataka ile sehemu na isali ambayo imekufundisha kuwa na sauti nzuri, hata kama una mamiungu ya kikweni amejenga kiota juu yako, yatashindwa kwa jina la Yesu.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya mafundisho.
Tuko pamoja? So unachora nini unasema acha liende. Unalisindikiza. Wewe ndio unafeli. Wewe ndio, kwa sababu ukienda kazini utakuwa na mawazo na watoto wako wanafeli. Amen. Mpigie Yesu makofi.
Ongeza makofi yako na vigelegele kwa Yesu zaidi.
Mstari wa 13. Karibu.
Mithali.
Hutafuta sufi na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Mwanamke huyo hufanya kazi kwa moyo. Mwanamke huyo ni wa thamani sana. Na tukimaliza kongamano tutakuja kuweka kongamano la mwanamke mwenye thamani.
Amina.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya mafunuo ya baba yetu.
Sikiliza. 13 tumrudishie.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. 14 mstari. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Ndio. Kutoka mbali.
Mbali.
Mwanamke amefananishwa na merikebu. Ikikutana na kuni begani, ikikutana na mua begani, ikikutana na ndizi begani. Hufanya kazi yake kwa uaminifu huyo mwanamke.
Amina.
Na ndio maana nyinyi, kwa nini mnapenda penda kazi sana? Baba niombe nifanye kazi yangu mwenyewe, nisia golikipa. Maana yake unatakiwa ujitume. Na wewe umefananishwa na gari. Merikebu ni gari ambayo inapakia mzigo kwenda mbali. Na wewe una akili na utahakikisha umejenga nyumba yako na watoto wako.
Amina.
Sio wewe unadoea, hapana, unahakikisha unafanya kazi.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho.
Unafanya nini?
Kazi.
Kazi. Alafu unaendelea kulegeza sauti hela ingie. Unalegeza nini?
Sauti.
Alafu unaleta heshima. Sema heshima.
Heshima.
Hata mwanaume likifoka unampigia tu hivi, unapiga mahesabu akiwa wewe sikupendi sijui nini, unampigia mahesabu. Nimlegeze sauti kiasi gani? Usilegeze sana, naweza kaanguka kabla hajakufikia. Dadi.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa waliofurahi.
Na ndio maana kwa nini mwanaume mwingine anapenda kuwahi nyumbani kwake? Anawahi nyumbani kwake kwa sababu sauti inamvuta ya mke wake.
Amina.
Unakuta mwingine anakunywa baa kwa sababu kule, au anachelewa kwa sababu sauti ya mkewe inamuondoa nyumbani. Sasa sauti yako inamuondoa yule mwanaume nyumbani. Kwa hiyo hawezi kuwahi kwa sababu hapati faraja. Anakutana na magaza, anakutana na maasira, anakutana na kiburi, anakutana na matukio. Haya matukio tuyaache. Najua amekuumiza sana. Huyo mwanaume amekuumiza sana. Mpaka kuacha akaenda kuzaa nje. Amekuumiza sana. Lakini tufanye nini ili tumvute? Tulegeze sauti zetu. Dadi, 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 dadi.
Amen.
Dadi jamani, tuharibu kule.
Amen.
Tuharibu wapi?
Kule.
Kule. Kwa sababu ametuumiza, amekuumiza wewe, ameumiza watoto kwa ajili amezaa nje, sijui amejengea watu nje. Sasa namna na sisi tuvuruge ile nyumba kule. Tunalegeza sauti mpaka abomoe ukoo.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya baba kutupa mbinu mpya.
Tunalegeza nini?
Sauti.
Sauti mpaka tubomoe kule. Na ukizidi kulegeza sauti, atamwambia tu ngoja niondoke niende kwa mke wangu. Sababu ngoja niwaambie, hakuna mwanaume anaweza kuacha nyumba ya kwanza hata siku moja.
Amen.
Akikaribia kufa anakuja kufia kwenye nyumba yake ya kwanza.
Amen.
Mimi nakwambia hata kama limechoka liko hivi linaenda hivi, atasema nipeleke kwa mke wangu wa kwanza. Kwa hiyo wewe ndio thamani tu, hata amekuacha lakini atakuja tu.
Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Nina.
Na mama anasema wai, silitaki tena, limechoka limechoka namna hii. Linakuja, mama naomba tunisamehe jamani. Mimi na nyesi mna huruma. Haya baba, kaa tu. Jamani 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 jamani. Nimechoka baba. Nimechoka. Nimechoka jamani. Nimecheza na mama kahaba huko, limepigwa huko, limepata maumivu, linakuja kwake kupumzika. Halina ujanja. Mungu nakwambia hata aende kwa wanawake 20 atakuja pale. Sijui unanielewa?
Amen.
Iruke hiyo. Hakuna mwanaume alioa mke wa kwanza akamwacha moja kwa moja. Mwanaume yule anapozidiwa atakuja kwa mke wake wa kwanza.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya baba kutufundisha zaidi.
So mwanaume yule alikuwa na thamani kwa sababu uko naye, unamtunza, unamwogesha, unampa vitu vyake vizuri. Hata kama limechoka kule, litakuja kufia hapo kwenye hiyo nyumba ya kwanza. Hana namna nyingine. Hamna namna nyingine. Awali ni awali tu. Hamna awali mbaya. Hata kama ameondoka, jiandae kumpokea katika jina la Yesu Kristo.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Amen. Hebu sema nampokea. Sema nampokea. Sema nampokea. Haleluya.
Amen.
Hebu piga makofi na vigelegele kwa kumpokea.
Ongeza vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya baba yetu kutusaidia.
Amen. Kwa nini kwenye kongamano hatutoe mapepo? Tunafundishana tu, kwa sababu nikianza kutoa mapepo unasahau nini nimekufundisha. Jana elimu simekaa kichwani.
Amen.
Sasa hivi nikikugaragaza hapa, unaenda nyumbani ujua tumefundishwa nini. Mwambie jirani yako, mama usio na wasiwasi. Yule ni wa kwako tu. Hana mahali ya kwenda, hana ujanja.
Yaani hana. Wewe usione tu linadunda likiwa lina nguvu, ngoja nguvu zipungue. Nakuta ni simba limepungua nguvu linakuja kufia hapo kwake hivi. Pako ili nabii nifanyaje ili nifukuze nini? Nabii anakuambia wewe litunze tu usipate laana. Kwa sababu maisha, ndio maana mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi, kujitafutia. Sawa jamani? Naomba kwenye kongamano hili, tukimaliza kongamano, kila mwanamke ajishughulishe. Kila mama ajishughulishe. Sawa?
Amina.
Kila
mama.
Na kanisa la Israel Kombozi limesifiwa sana na watu wengi kwa sababu wamama wana umoja kwenye kanisa.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Nikienda kwenye kongamano la mitume na manabii wanaisifu hii kanisa sana. Mpaka wananiambia kweli unaye kanisa. Yaani wewe ukiwa na wamama basi unaye kanisa. Sijui unanielewa?
Amen.
Sasa kwa nini na mimi nimeamua kujitoa kwa ajili yenu nisimame kuwafundisha ili mkitoka hapa mkafanya vizuri. Ukifanya vizuri ndani hata nchi utafanya vizuri. Tabia mbaya inaanza nyumba. Kama huko kwenu umeanza tabia mbaya, ina maana hata huku njiani utafanya tabia mbaya. Kwa hiyo ukiongea na mume wako vizuri, utaongea na wengine huku vizuri. Hata kama hapa unaongea na mimi vizuri, unajitahidi kutengeneza kauli, lakini nakujua tu ni mfokea watu. Alafu kuna mama wengine ni wakali lakini wakarimu. Lakini akaa kama una mwanajeshi, takutani. Lakini mambo ya huruma anaye. Yaani ni mkali lakini ana huruma. Sio ana roho mbaya. Kwa hiyo mtu mkali sio kwamba ana roho mbaya. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So leo mimi naamini kwamba wangapi wataenda kufanya vizuri?
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri zaidi.
Mwanamke huyu amefananishwa na merikebu, gari ya biashara. Huleta chakula chake kutoka mbali. 16, 15 akasema tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Sasa kuna mwanamke mwingine analala na koroma mpaka saa 5. Saa 5 nalala wewe nani aisee? Mwanamke huyu anaamka kabla usiku haujaisha. Saa 12, saa 11, ukichelewa sana saa 12, ukichelewa sana saa 1. Nenda kazini. Ukilala umaskini unakuijia. Ili uwe mgumu zaidi na kupata fedha, usilale. 16 amesema tena uamka kabla haujaisha usiku. Ukilala unaleta umaskini. Ukilala unaleta fedhea kwenye nyumba yako. Ukilala vitu vingi vinalala. Wageni nani atawapa chakula jamani? Na ndio maana unakuta una mtoto wa kazi sijui na nini, mtoto wa kazi unaanza kumgombeza gombeza, wewe kwani unamsogelea baba? Sasa kama mtoto wa kazi ameamka saa 12 akamchemsha mume wako chai, nani ameachia mume wake aongee na huyo mfanyakazi? Sema mwenyewe kwa sauti. Usione tu kaja mfanyakazi amekuja amechoka, anagonganisha miguu. Akikaa wiki kwako anapendeza. Alafu anaanza kutembea hivi hapo sebleni. Alafu baba amekaa hapo sebleni. Hauruhusi kumruhusu hata aje hapo sebleni wakati baba yuko. Wewe ndio uamke. Na kama yule binti akinichemsha chai zamani katika ufalme, kwani nani Esther aliolewaje? Si mama aliitwa tu. Aliitwa Kwamba nataka watu wakuone, ni kama nimuite mama nabii hapa kwamba njoo mama watu wasalimie watu, alafu akakataa. Sifurahi. Esther unafikiri ampataje kibali? Alikataliwa yule nani, shift nani yule? First amekataliwa kwa sababu aliambiwa nataka watu, yani kuna karamu ucheze mbele ya watu na nini usalimie. Akasema nina kazi zangu mimi. Nini kimemsababisha? Alikuwa ni mwanamke ambaye haamki asubuhi, analalalala, livivu. Sasa wewe ukiamka saa 12 na yani mambo yako yote yatachangamka.
Amina.
Hajaolewa nani Esther?
Ameolewa.
Hajaachika yule?
Ameachika.
Usikubali kuachika kwa sababu unalala. Wangapi wanamkaga saa 12? Kama uamke usije ukanyosha mkono hapo nitakutoa. Wanayeamka saa 12 wasimame ili niweze kuwatoa vizuri kama umedanganya. Wewe jichanganye tu. Nakuja hapo. Sawa. Hapa wamama wanayeamka saa 12 wako zaidi sasa kwenye kongamano. Ina maana hawa mama wako vizuri sana. Na nyie ambaye amki kaeni, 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 kaeni. Wale ambao waamki wasimame. Nimeshawaona, waamke tu, simameni tu. Tuko kwenye mafundisho jamani. Sio tuko kwa ajili ya kushindana. Simama kama uamke asubuhi, simama. Kama uamke saa 12, simama. Mbona wengine wamekataa kuamka? Yaani mnachekeshaga nyinyi. Mimi kama uamki, shauri yako. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Nataka kuwapa zawadi eti. Usije ukarudia kuamka kama umekosa zawadi hapa. Sikiliza tukae. Maana yake usikubali leo mwisho. Leo
mwisho.
Soma mwenyewe mstari wa 16 inasemaje? Tusome kama darasa. 1 2 3. Haya, fungua Mithali 31 mstari wa 16.
15.
Ni 15.
Tena huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
Chakula.
Na wajakazi wake sehemu zao.
Sehemu zao. Haleluya.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa kina mama wanaamka kabla usiku haujaisha.
Hawa mama ambao wanaamka saa 12 inabidi mimi niwaongezee upako.
Amen.
Niwaongezee nini?
Upako.
Sasa leo naomba tafadhali wale wa saa 12 tutawachambua. Alafu kuna kitu nitawapa zawadi. Alafu na nyie mtaenda, mkirudi sasa mtaniambia. Na usije ukaingia kwenye hiyo kundi la saa 12. Sawa jamani? Wewe ukae tu kwenye ile kundi ambalo la kesho, ili kesho uniambie umefanya vizuri. Mwanamke anayelala hatafanya vizuri kwa mume wake.
Kabisa.
Lazima makasoro yatatokea kwa sababu Biblia inakukosoa. Biblia inafanyaje?
Inakosoa.
We mama tu kilala ni sawa tu. Yaani leo ni kucheka tu.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya baba yetu.
Ngoja nikwambie, inafika mahali hata kilala ni sawa.
Ni sawa.
Lakini sio kwa wote. Huyo mmoja nabii ameruhusu alale. Mpigie Yesu makofi zaidi.
Ongeza vigelegele zaidi na zaidi zaidi na zaidi.
Kwa nini tunafundishana kuamka kwenye mstari wa 15? Ili kwa sababu ukilala umaskini unakuja. Kuna vitu, kwa mfano ukiamka asubuhi, huyo saa 12 akiamka akaanza safari yake. Wewe ukaja kuamka saa 1. Aliofika safari mapema ni nani?
Saa 12.
Saa 12 unakuta amefanya kazi sokoni, amepiga hela ameweka mfukoni, wewe ndo unaanza kuanza kuja kushangaa shangaa hapo sokoni. Shetani anasema ili tumelipa usingizi ya kutosha. Kataa. Anasema leo silali. Sio usilale usiku, yani usilale Mpaka saa 1. Tuko pamoja? Nyie mashahidi, ni mtu mmoja tu nimemruhusu leo kulala mpaka saa 1. Si mnajua jamani mtu mmoja? Haya, mpigieni makofi kwanza. Anajitahidi kwa kweli. Mpaka amekuja, unajua ukiona mama ana hali hiyo alafu bado anafuatilia mafundisho ya kanisa, Mungu yuko na huyo mtu.
Amina.
Naomba msilale tena.
Amen.
Amka, fagia kwako. Tengenezee mume wako chai. Dadini kutengenezee mayai kidogo au chai ya maziwa. Mke wangu. Haya, namchokorogea. Sawa? Hata kama amefanya tabia mbaya mwanaume yule ana makosa, msamehe, wewe songa mbele. Wewe ni mwanamke marijani.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Maswali, maswali, maswali. Tuko mstari wa 15. Maswali, karibu.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Baba, kuna kitu umeongea, umesema hamna awali mbovu. Sasa wengine baba unakuta ameshawahi olewa alafu ameachika. Amekaa muda mrefu akaja kaolewa. Je, hapo inakuwaje?
Tunazungumzia habari ya mwanaume. Nilizungumzia habari ya mwanaume kwamba mwanaume anapoacha nyumba yake ya kwanza, akichoka kule nje na makahaba wake, hata kama amejenga huko nje, hafii huko nje, atakuja kwake. Hana ujanja. Na huyo mwanaume kama siku hana hela, hana kitu yote, mwanamke wake wa kwanza ndiye atamtunza tu.
Je, unakuta tayari kashaoa mke mwingine?
Atatoka kule kwenye nyumba ndogo, atafia kwenye nyumba kubwa.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya kufundishwa.
Na unakuta baba huyu mwanamke mkubwa tayari kashaolewa tena.
Yule mwanamke mkubwa ameolewa. Hiyo imeyumba hiyo. Hiyo imeyumba, si ndio hivyo? Bas kama imeyumba, yule mwanamke wa pili aliolewa ndiye atakuwa mfano wa kwanza kwenye nyumba hiyo.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya kueleweshwa na baba yetu.
Sijui mnanielewa? Kwa hiyo ina maana yule mwanamke wa pili aliolewa, yule wa kwanza alishaolewa. Sasa yule mwanaume akayumba, ina maana nazungumzia mwanaume aliyoyumba, sizungumzii mwanamke aliyoyumba. Mwanaume aliyoyumba kwa mfano, anapoenda nje ya ndoa, anapojishindwa kule, anakuja kwake. Anakuja kwa mke wa kwanza. Mwanamke hajayumba, ndio maana yake anarudi. Anarudi kwa sababu mwanamke yuko pale amejijenga. Si umemwacha? Ukamkuta na bloku. Ana 6 kwa 6. Ana duvet. Ana duvet. Unakuja namwambia we lala tu. Umeshindwa huko kwa makabako. Lala hapo kwenye duvet. Kwani utamfukuza? Daktari anasema atamfukuza. Mimi nakwambia hakuna mtu mwenye huruma kama mama Aloza. Hicho tu. Sasa kama li mtu limeiba kabisa, limekuibia wewe. Jamani amechukua simu yangu. Akishikwa tu anachoma moto. Ah, baba jamani mwacheni msamehe hiyo simu. Nyinyi ni watu wa kusamehe tu. Tusidanganyane, uongo kweli? Si ukweli upo? Nyinyi ni watu wa huruma. Ni watu wa nini? Ndio maana nimekupa ile somo la Matendo ya Mitume. Akikutunza uko njiani, ukitunzwa nawaambia nilicho nacho sikupi, ni cha watu. Sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho
sikupi.
Kwa sababu
cha watu. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho hayo.
Jana siliwafundisha hiyo.
Amen.
Sina fedha wala, japo umenisaidia, lakini sina fedha wala nilicho nacho kwa sababu Cha watu.
sikupi, ni cha watu.
Na kina mwenyewe namuongezea. Matendo ya Mitume unasimamia pale, unabadilisha kidogo. Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe baba. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Baba, hapo umesema kuwa unakuta mwanaume ameoa mwanamke wa kwanza wakaachana. Sasa unakuta yule mwanaume ameenda kuoa mwanamke wa pili. Na umesema kama yule mwanaume anakufa atakuja kufia kwa mke wa kwanza. Ikiwa sasa baba mwanamke wa kwanza ameolewa, inakuwaje hapo?
Hata yule aliolewa ameyumba kivyake. Atakayesimama sehemu ya yule mwanamke wa kwanza ni yule wa pili. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia mwanaume alioacha nyumba. Sawa jamani?
Amen.
Tunazungumzia mwanaume alioacha nini? Nyumba. Kama wewe ni wa kwanza kuolewa, ukaachiwa nyumba, ukatunza ile nyumba, ukatunza watoto wako kwa kibarua, ukaenda kanisani ukajishughulisha, mwanaume akakukuta unakula matunda, halafu umenunua duvet. Sijui unanielewa?
Amen.
6 kwa 6. Halafu kitanda yenyewe ni ile sijui inaitwaje ile ambayo ina sofa na nini? Bedi nini? Bedi sofa.
Chapi Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya mafundisho.
Mbona mikono imezidi. Kwa hiyo tunazungumzia mwanaume aliyoacha nyumba, mwanamke akayumba. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Baba, mimi nina swali kwa huyu baba aliacha familia.
Ndio.
Sisemi wa kwangu, wa kwangu ni mzuri. Nasema kwa baba wengine kwamba huyo baba ameacha familia, amemwacha mke wa kwanza akaoa. Ujana wake wote ameutumia kule, pesa zake amezitumia kule, kila kitu amefanya kule. Leo anarudi nyumbani, anakuta mama umejenga. Kwanza yeye amechoka, alafu ana maradhi, alafu hafai. Baba huyu mtu utamfanyaje?
Sawa. Kwani yule mtoto anayempakataga si anajisaidiaga na kuharisha? Harishi. Anapoharisha umempakata, hujamfungia hata pamba za kaharishia hapa, sijui nguo yako unakata ile kitambaa au unafua? Unakata mkono au unaosha mkono? Osha mikono. Kwa sababu kama amepata shida, ana ugonjwa, wewe lazima tu atakuwa pale, kwa sababu huna nguvu ya kumfukuza. Kwanza hana nguvu, kwanza hana nguvu. Hana nguvu. Wewe nimekuambia umeumbiwa huruma, utampokea tu, naambia hata kama sifanyi, sikupi kibarua kwangu, sawa? Sio, si unajua nachongea. Sikupi kibarua. Kwa sababu kwanza jembe lako limevunjika. Jembe limefanyaje?
Limevunjika mpini.
Lakini kaa hapa kula. Kula hapo. Mimi najua nyinyi mna huruma. Utamwambia tu kula hapo. Haya majembe umeenda kuyachimbia chini kule. Alafu yanamevunjika sasa. Yanaleta hasara. Utamwambia sikupi nini?
Shamba.
Sikupi shamba. Maana yake sikupi kibarua kwenye shamba yangu. Kaa hapo kula. Kwa hiyo ukija kazini pa wewe umependeza kwa ajili ya upako na pochi yako. Pelekeni baba yenu chakula. Unaenda, baba unaendeleaje? Kwa sababu unavyoongea naye vizuri sasa unamuumiza moyo wake, anakumbuka aliyoyatenda mabaya. Baba unaendeleaje? Unaendelea vizuri. Umepimwa leo? Na nini?
No, nina ukimwi bwana. Pole jamani, lakini baba kibarua hii sitakupa. Lakini nitakutunza tu babangu, sawa. Lakini nimekuwa mwaminifu pia. Nimekuwa mwaminifu mpaka sasa nikuta na afya yangu nzuri. Kwa hiyo tukikupima na mimi, yaani unaongea naye sauti ambayo hautapata laana, kwa sababu mtu anaweza kutenda dhambi laana ikaja kwako. Mimi nakwambia. Yaani anaweza kutenda dhambi kule, alafu akaja sasa anakaribia kufa, wewe ukamfukuza, wewe ile madhambi yote ikaja. Lakini ukimtendea mema kwamba baba, nina chumba cha wageni hapa, pumzika hapa, nimekutengenezea chumba chako. Chumba cha wageni chapo, sitaki kusumbuliwa na watoto jamani, pumzika hapa. Analala hapo, unamletea chai nini nini. Si umeshampima ameathirika au hajaathirika?
Anaathirika
Ameathirika. Unampima nini, unamwambia unajua juzi baba ni daktari ameniambia nilivyoenda kukuletea dawa daktari akasema hauruhusiwi tena kupewa kibarua. Malizia mwenyewe hapo.
kwenye shamba langu
Daktari jamani amesema kati wewe ni mke wangu mzuri. Mwambie baba kula mboga za majani jamani, pandisha afya.
na matunda.
Kwa hiyo unaongea naye vizuri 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 vizuri, basi wewe unakwepana na malaana. Sijui unanielewa?
Amen.
Kwa sababu we mwenyewe ndio umeenda kuharibu ishu zako mwenyewe. Hizo sitetei mimi, lakini natetea kwenye mboga za majani. Mpe mboga za majani tu. Bwana asifiwe sana. Mtunze. Kwani leo Biblia imesema usilipize ubaya.
Ubaya.
Twende kwenye maandiko. Warumi 12 mstari wa 19 naomba. Amesema wapenzi, msilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana kisasi ni juu yangu, anena Bwana. Sijui umenielewa? Kisasi ni juu ya Mungu. Hata hiyo ugonjwa alienda kupata kule ni amekuumiza wewe, Mungu amemlipa. Amekuja na donge la zawadi. Zawadi kubwa. Hebu sema zawadi kubwa. Hey, sasa kama umekuja na ugonjwa si zawadi hiyo. Mstari wa 19 rudia.
Warumi.
19. Wapenzi, Warumi 12 mstari wa 19. Wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui wako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyeshe, maana ufanyapo hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Chagua hapo sasa. Chagua. Yeye amekufanyia ubaya, akaenda akapata zawadi yake. Mungu ndiye amemtandika. Wewe kumeza dawa kila siku ni adhabu kubwa sana. Yaani wewe si afya yako ni nzuri, unadunda tu. Yaani uko vizuri. Sasa msamehe, mlishe, mtunze. Utaona ulikuwa unafanya kazi zako unapata 20,000 kwa siku, inapanda inakuwa 50 kwa siku. Kwa sababu
Amen.
Chapia Yesu makofi na
umetenda mema.
Yes.
vigelegele kwa ajili ya mafundisho kubariki zaidi na zaidi.
Amen.
Maswali ipo, naona watu wamerudisha mkono. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, wakati mwingine unakutana na changamoto ya watoto kwa sababu unakuta baba aliondoka nyumbani akaacha watoto wakiwa wadogo, mama ukawa umepambana kusomesha, kutunza watoto. Sasa imefikia mahali yani akafikia ule uzeeni kule alikoenda, sasa amefikia uzeeni anataka kurudi nyumbani. Sasa unakuta watoto wanakuambia mama, huyo mzee asije akarudi hapo nyumbani. Huko alikomalizia ujana wake amalizie huko na uzee. Sasa unakuta watoto wanakuwa kipingamizi, hawataki baba arudi nyumbani. Kwa hiyo sasa sijui hapo utafanyaje mheshimiwa.
Sio wewe lakini umesema hivyo. Wewe si umemwombea msamaha akakataa?
Ndio baba.
Basi hauna laana wewe.
Atajua na damu yake mwenyewe. Ile inasema damu ya Yesu inanena mema. Anajua na damu yake. Si damu yako imekukataa, kwani wewe ndio umemkataa?
Hapana.
Sasa wewe dunda endelea. Lakini usiache baba. Baba, usiache hiyo. Sababu anajua kabisa wewe si utakuwa umemdokezea bana hawa watoto wamekuwa wakali kwa sababu wewe umewaacha. Wewe unafikiri hata mimi nawaleaga watu hapa hawana hela. Wanakuja kupiga hela, wananiacha. Unafikiri nakuwa mkali kwa sababu gani? Wakati hauna kitu nimekupokea. Umepata kitu unakata ko. He! Ukai hapo mimi nikwambie nipe hela nimepungukiwa, unakimbia. Wakati wewe umepata unakimbia. Wakati hauna unakaa. Kizazi unaweza imefananishwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya mafundisho.
Mwingine. Karibu. Jana tulichelewa kutoka eh? Karibu. Leo tunatoka sasa hivi saa 12 na dakika 11. Ni saa 12 na dakika 31, sawa kabisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Unamkuta baba mwanamume ameoa, akaacha mke mkubwa.
Ndio.
Akaenda tena akaoa mwanamke mwingine.
Jamani.
Akawa anatunza familia ya mke mdogo. Mke mkubwa analea familia yake. Lakini unavyoshangaa Mungu anavombariki huyo mke mkubwa. Mke mkubwa akajenga, akalea watoto wake, akasomesha watoto wake, lakini yeye angalii nyuma yule mwanamume. Je, inakuwaje hapo baba?
Utaenda kwenye Warumi pale pale kwamba amesema usilipize ubaya kwa wema. Lazima tutamsamehe kama anataka kurudi. Lakini kama wale watoto wamemkataa sio wewe tena. Sijui umenielewa. Ina maana si ameoa. Ina maana aliona kwamba kurudi kwake, kwa mfano we muda gani hujaja kanisani? Yaani hapo kipindi cha nyuma. Mara kwanza ulikuwa unahudhuria kanisa. Muda gani hujaja kanisani? Ni mfano nakupa tu.
Miezi mitatu, mwaka.
Mwaka.
Ndio baba.
Kwani umenipa fungu la 10 mwaka huo wote nzima?
Nilikuwa natuma baba kwenye M-Pesa. Hata juzi nilikuwa natuma tu, nikipata tu kidogo nagawa hiyo ndela.
Sawa.
Natuma kwenye M-Pesa.
Ulivyokaa mwaka kule hujaja kanisani, ulivyokuja kanisani nimekupokea au sijakupokea?
Umenipokea baba.
Si ndivyo hivyo utafanya huko? Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo, kwa sababu hata ukimkataa na amekuweka kwenye ardhi yake utafanya nini?
Usimkatai baba.
We mpokee, lakini kwa makini, kwa makini. Sijui unanielewa?
Amen.
Kwa nini? Kama amekuja na mambo yake, jembe limevunjika.
Sasa hivi baba anaumwa TB.
Anaumwa TB?
Baba.
Atakuambukiza huyo?
Hapana baba. Sikubali.
Anaweza kukuambukiza.
Na babangu.
Kataa. Yaani kitu cha kufanya usimkatae yeye. Yeye aendelee kukaa kule, kama unamsaidia wewe msaidie. Kama akija nyumbani kwako suna ile kitanda ya wageni, mkaribishe. Kwa sababu ni mume wako bado. Lazima kuna msamaha hapo itapita. Pigia Yesu makofi zaidi.
Ongeza makofi na vigelegele vyako zaidi na zaidi kwa ajili ya mafundisho.
Si mume wako? Sasa. Karibu. Tunaenda kuhitimisha. Ndio. Darasa imekuwa nzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Mimi nina swali hapa pa kufanya vizuri. Sasa hapa pa kufanya vizuri, kama mama anavyoweza kufanya vizuri mpaka akamvuta baba, na mama kule barabarani anapozoea kuchukua chukua zile zawadi, mwanaume naye anaweza akafanya vizuri mpaka akaanguka kwa yule mama.
Ndio.
Hapo tunafanyaje?
Nani anafanya vizuri huko barabarani?
Huyo baba ambaye huaga anampa yule mwanamke zawadi, alafu mwanamke akapokea, akamwambia nilicho nacho mimi sikupi, ni cha watu. Sasa yule mwanaume akifanya vizuri sana, nawezekana mama akaanguka na ana nyumba yake.
Sawa, sikiliza. Sauti ninayesema ufanye vizuri, ufanye biashara barabarani ni biashara.
Sawa.
Lakini usije ukauze shamba lako.
Sasa baba ndio hivyo sasa.
Ngoja basi. Sisi shamba ya watu eti. Fanya kibarua. Fanya biashara. Ukiongea na watu vizuri unawavuta. Ukiwavuta wanafanya manunuzi. Wakifanya manunuzi, akapita mwanaume fulani ukamsalimia vizuri, akapenda sauti yako, akakupa 10,000 au 20,000. Lakini unavyonipa 20,000, mimi nimefundishwa sauti ya kufanya kazi ya kuinua uchumi. Lakini kibarua sina kibarua kukupa. Nilicho nacho kwa sababu cha watu.
Sikupi, ni cha watu.
Kwa hiyo mwanaume anataka tu kusikia sauti yako nzuri. Kwa mfano, nyinyi mnavyoongea na mimi kanisani hapa, napata moyo kuwaombea. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo hiyo sauti naisikia kwenu sio sauti ya kwamba nilicho nacho sikupi. Mimi nakufundisha sauti ya kuinua uchumi. Kwa mfano, unaweza nikaenda kwenye ofisi ya mama huyu, lakini hajui kuongea na mimi, siku nyingine sirudi. Kwa hiyo sauti ninayokufundisha hapa ni sauti ya kufanya biashara, ni sauti ya kuinua uchumi, ni sauti ya kumtengeneza baba nyumbani, ni sauti ya kumvuta baba asiende kwa makahaba, ni sauti ya kumuonea baba huruma na kumuonyesha jana umenipa 500 baba, nimekula kachori, umefanya vizuri, umenunulia kachori ya 500.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Yaani kumvuta baba. Kumvuta nani? Na kuvuta wateja. Sema baba ni pamoja na wateja. Anasema
Namwambia ukifanya vizuri na wateja wako utapewa hela ya lunch au ya soda.
unapewa. Unapewa, angalia. Sinaona hapa, ngoja nikwambie. Hebu naomba 10,000 kwanza. Jamani mwanangu. Hebu niweke kwanza 10,000 pale. Chap chap. Aya. Siku moja nimeongea naye huyu. Akanipa hela nyingi tu. Nini? Ni sauti yangu ameisikia, akasikia kupona, akasikia furaha, akasikia kuinuliwa. Akasema nilicho nacho.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Maana yake ukifanya vizuri kwa wateja watakupa hela ya kula, hata tofauti na hiyo biashara. Sawa jamani? Sasa wewe kwa mfano unafanya kwa sababu biashara ni ya kwako, unawaburuza watu, au kanisa hii ni ya kwako unawaburuza watu? Hapana. Ndio maana nimewaambiaga mkija kanisani muangalie, mtu wa kwanza kumwangalia ni Mungu, wa pili ni nabii. Wewe ukija ukiangalia watoto wangu huwezi kusali kwenye kanisa. Ukija kumwangalia mke wangu amevaa miwani pale, huwezi kusali kwenye kanisa kwa sababu kwanzia mama saa nyingine acheki. Mama acheki, safi sana. Msiangalie lakini jamani. Barikiwe, barikiwe, barikiwe. Jamani.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya baba na mwana wake.
Kwa hiyo unamuona mama yangu hapa. Tangia aje hapa hajacheka. Unasema anachukia watu nini? Kumbe hapana, ndio tabia zake, achekaji. Alafu nakuja unasema mimi sisali kwenye kanisa kwa sababu mama nabii acheki. Unataka acheke kuchekee wewe? Nabii ndiye akuchekee, ndio baba yako wewe.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Nani anatakiwa kukuchekea? Nabii. Laiti wangu akuchekei, mama yake hakuchekei. Mimi ndio nitakiwa nifanye mbinu ya kukuchekea kanisa likue.
Vigelegele kwa waliobarikiwa zaidi na zaidi. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mama yetu.
Haya. Sasa ukimwangalia huyu, si hujui tabia yake, utasema mama nabii anachukia watu. Wewe hujaja kanisani. Njoo kanisani, kitu cha kwanza kumwangalia Mungu, cha pili kumuona nabii wake, cha tatu ni kufanikiwa wewe. Kwamba hapo sasa ukiangalia familia yangu, Mungu nakwambia utaokoka. Huokoki kwa sababu unaweza ukakuta familia yangu wengine wanakunywa bia, wengine wanakunywa konyagi. Wokovu ni mimi.
Kabisa.
Mimi nimeokoka mwenyewe.
Kabisa.
Hata mama sijui kama ameokoka.
Siri yake.
Anajua nafsi yake, sijui.
Mimi najua roho yake ndani. Teddy ameona wivu. Njoo basi, njoo.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Jamani, jamani, Teddy umefanya vizuri. Mtoto wangu amefanya
vizuri.
Ndio maana nakwambia wewe umekuja unaangalia wale watoto ndio wazaa kimwili. Unakuta mwingine anakunywa bia. Ha, mtoto ana bia anakunywa bia. He. Anakunywa konyagi. Ana nini? Niangalie mimi. Hata Mungu aliwaambia watu, muangalieni mwanangu mpendwa. Hajasema angalieni udhaifu, hapana. Angalieni mwanangu nimemtuma kwenu. Si ndio hivyo jamani?
Amen.
Sasa leo nyinyi mnadumu, hata viongozi wanadumu kwa sababu hamuangalii mama. Hawamwangalii mtoto wangu. Ananiangalia mimi na Mungu na mafanikio yake.
Chapia Yesu makofi na vigelegele na zaidi na zaidi. Baba Amen.
Tuko pamoja? Neno moja, Sasa unakuta maza mwenyewe amekula miwani yake tinted, alafu anakuchora tu.
kazi kubwa.
Alafu acheki. Wewe anakuchora tu hivi. Hebu niambie na mimi nivae kidogo bwana.
Ongeza makofi ya furaha zaidi na zaidi kwa baba yetu.
Kwani hapo unaniona?
Wapi makofi na vigelegele kwa kina mama? Baba amependeza.
Pendeza baba.
Alafu hapo hujui kama nimechukia au nimefurahi kwa sababu huoni macho. Haya jamani, lakini mama yenu sasa hivi anafanya vizuri sana. Juzi nimemchukua nikaenda kumchomea nyama.
Amina.
Ongeza makofi na vigelegele, mama amefanya vizuri zaidi.
Leo utakula nyama tena. Mimi nawaambie, hata mimi siangalii udhaifu wako. Naangalia wewe roho yako itakombolewaje.
Amen.
Hata kama wewe umenichukia mimi au umenisema ukanikatia uongo. Sijui unanielewa eh? Mimi siangalii uongo wako. Mimi Mungu alinituma kwa ajili ya roho yako basi.
Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Hata kama umesema nabii hafai, nabii yuko hivi na nikasikia unaongea. Yaani mimi masikio nimeweka pamba ya kutosha. Ya kutoa?
Hakutosha.
Mimi nadili na roho yako tu. Mama atakombolewa lini?
Amen.
Hata ukisema simtaki tena, na mimi nakutaka na kupenda. Amen.
Amen.
Sasa hivi nikichambua watu hapa ambao hawajafanya makosa labda wako watano. Sasa mkiondoka wote nabaki na kanisa gani? Mimi nadili tu kwamba badilikeni jamani, badilikeni jamani, badilikeni jamani, maisha ya Pigia Yesu makofi zaidi.
yaende.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Sasa kwanza tunaomba mziki wa mama alafu tutoe sadaka. Tusimame wote. Ninaamini kila mtu ataenda kufanya vizuri. Na ukiondoka hapo ujue kwenye Mithali 31 kwanza mstari wa 10 ni ya kwako mwanamke marijani. Alafu kulikuwa na mama alikuwa anataka kuzungumza hapa. Huyo mama alikuwa hapa, yuko wapi? Alikuwa anataka kuzungumza maeneo yako. Yuko wapi? Karibu. Ngoja tumsikilize tusimnani.
Bwana asifiwe baba.
Amen mwanangu. Tukae kidogo.
Kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Mimi nina ushuhuda hapa kwenye kumsamehe mtu. Kwa sababu na dada yangu yeye mume wake alimwachia nyumba akaenda kuishi karibu na kazini kwake. Sasa akawa tu hela ya matumizi, akimpigia simu atamwambia sina hela na hela anayo. Ikafika hatua dada yangu akabidi amfuate pale anapoishi. Akamkuta kuna mwanamke mwingine. Katokea vurugu pale, mwisho wa siku shemeji yangu akawa amemtetea ule mchepuko wake. Basi dadangu akarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Sasa juzi hapo amepata ajali, amevunjika mguu.
Huyo baba. Oh,
na imebidi arudi nyumbani, dadangu ndo anamtunza sasa hivi.
Haya, nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Baba mshindi sio mshindi?
Mshindi.
Nilikufundisha nini? Hana mahali ya kwenda.
Amen.
Ni mjanja tu akiwa na nguvu, lakini siku akikosa nguvu anakuja hapo.
Unamwambia kaa hapo. Ushinde kwa jina la Yesu. Umeenda hapo. Nimekufundisha sauti usiende kufanya hivyo. Nikwambiaje, nikufundisha nini? Lazima utamsamehe, na ukimsamehe anaweza akapona akakufanyia tena muujiza mwingine. Sijui unanielewa?
Amen.
Haya, binti huyu hapo ametuthibitishia. Haya ni masomo yangu. Biblia inasema mstari wa 14, Mathayo 6:14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. 15, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Wewe na wewe una makosa mbele za Mungu, utasamehewaje wakati hutaki kumsamehe yule baba? Na amefanya mabaya kabisa, kila mtu anajua. Msamehe mke wako, msamehe mume wako, samehe. Nani amenyoka hiyo? Amekubali hayo maandiko?
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi kama umekubali maandiko.
Najua kuna mtu mwingine anafanya tu hivi, lakini huku ndani namwambia usimsamehe. Samehe. Leo ukimsamehe, kesho akabadilika, atakuwa wa nani? Sema kwa sauti mwenyewe.
Wa kwangu.
Sasa wavunja ndoa wangekuwa ni manabii. Wavunja ndoa kwanza wangekuwa ni manabii. Kwa sababu hiyo story tunaipewa kule chumbani ya nyumba za watu. Yaani na mwanamke akikueleza, unamwambia saa hiyo hiyo kavunje ndoa. Lakini tunapatanisha, ayupo huyo baba ana makosa, tunapambana mpaka nyumba isimame. Na ndio maana wachungaji hawaambiwagi nani, wamama hawaambiwi wachungaji siri ya nyumba zao. Wanamwambia mtume na nabii, basi watu hawa kuisha. Wachungaji wanaenda kutangaza kanisani. Yesu watu wazima. Nabii anaweza kuambiwa, baba na kidonda pale kwenye ile eneo la nani la bustani. Na anatatua nini? Matatizo. Na usikii nabii akienda kumwambia mke wake. Na sisi yani ni kama tumechanjiwa huko mbinguni. Tukishamalisha issue imetoka. Sikumbuki mambo yako tena wala nini. Hata mtu angenisikia bastola niseme siri zenu ngo hata moja. Sisemi. Manabii ndio wanaambiwaga siri kubwa sana. Mitume hata sio sana. Lakini manabii ndio wanapewa siri na wakina mama. Na nabii ndio wa kwanza kuishi na mwanamke.
Amen.
Mungu abariki, ndio maana mnanipenda bana.
Chapia Yesu makofi na vigelegele vyako zaidi na zaidi kwa ajili ya baba yetu.
Tunaomba muziki wa mama.